Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, nikujulishe taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kwanza nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Lakini niendelee kukutakia heri na fanaka kabisa ya mwaka mpya 2024, na endelea kutuma comment ya kwako kupitia Zoomer Online TV na sisi tutakuwa tunazisoma moja kwa moja. Lakini pia endelea kusubscribe, lakini pia kushare ili wengi zaidi waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana, nimekuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Niko na taarifa kumuhusu Salehe Karabaka, usajili mpya kabisa huu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia niko na taarifa kumuhusu mchezaji huyu Michael Charamba mwenye umri wa miaka 28, 27 kumradhi. Niko na taarifa yake nimekusogezea hapa, lakini pia niko na taarifa kumuhusu Aubin Kramo, mchezaji ambaye alisajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kwa bahati mbaya kupata nafasi ya kucheza kutokana na majeraha ambayo yalimfanya kuweza kukaa nje kwa muda mrefu. Lakini pia niko na taarifa kumuhusu kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Benchikha, ameweza kufunguka kuhusiana na sajili ambazo zinaendelea katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Karibu sana, na sasa nikujuze taarifa hizi kwa undani kabisa, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujasubscribe, basi una nafasi ya kufanya hivyo ili na wewe pia uweze kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee, lakini pia uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka. Tuanzie wapi? Tuanzie hapa ambapo inaelezwa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni rasmi kabisa ilikwisha kukamilisha usajili wake wa kwanza wa ndani ama wa wachezaji wale wa kitaifa, ukiweza kumsajili Salehe Karabaka ambaye aliweza kutoka katika klabu ya JKU ya pale Zanzibar, na ameweza kupatiwa mkataba wa miaka 3. Na nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, Karabaka ameweza kupata nafasi ya kucheza dhidi ya JKU pale ambapo Simba iliweza kumenyana na JKU katika kombe la Mapinduzi ama michuano ile ya Mapinduzi, na alifanikiwa kuweza kujipatia bao moja na kufanya ubao kuweza kusomeka 3. Hivyo aliweza kufunga goli kwa mechi yake ya kwanza anapohudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na kocha ameeleza kwamba huu ni usajili ambao unalipa ama usajili ambao umelipa kwa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu alifanyiwa tu sabu na dakika chache mara baada ya kufanyiwa sabu aliweza kufunga ama aliweza kuingia nyavuni dhidi ya timu yake ya zamani ama timu aliyokuwa akihudumu pale Zanzibar kwa maana ya JKU. Hivyo kwa sasa Salehe Karabaka ni mnyama kwa muda wa miaka 3 ama kwa mkataba wa miaka 3. Tukiachana na huyo, kuna huyo ambaye ameshushwa rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kuweza kuhitimisha kitaifa kwa kuweza kumsajili Karabaka, wakaamua sasa kushusha chuma kutokea pale Zimbabwe, ambapo huyu tunaambiwa ni Michael Charamba ambaye yeye amepata nafasi ya kuweza kucheza dhidi ya APR ya pale Rwanda, pale ambapo Simba iliweza kukutana nao na kuweza kutoa ama kutokufungana kutoka bila bila. Charamba aliweza kupatiwa nafasi, lakini kiwango chake kilionekana na baadhi ya wadau wameanza kukidauti, ambapo tulipozungumza na kocha kuhusiana na ishu nzima ya mchezaji huyu mara baada ya kuelezwa kwamba alikuwa ni chaguo la kocha, kocha aliweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa mchezaji huyo Michael Charamba amekuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio na bado hajasajiliwa moja kwa moja kuwa mchezaji rasmi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa amewatoa wasiwasi mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba huenda wakawa wameingia cha kike kwa kumsajili Charamba, lakini Benchikha ameweza kusema kwamba mchezaji huyo bado hajasajiliwa rasmi na amekuja kufanyiwa majaribio na atapata tena nafasi ya kuweza kucheza, kwa sababu inaelezwa na inaonekana kwamba alicheza kwa dakika 45 za kwanza na mwalimu aliamua kumfanyia sabu kwa kumtoa, lakini amesema kwamba atampatia tena nafasi ili kuweza kujidhihirishia kile ambacho alikiona kama ni kweli hana uwezo au ana uwezo wa kuweza kusajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo yeye amepata nafasi ya kuweza kufanyiwa majaribio kabla ya kuweza kusajiliwa, na hii ni mbinu ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeamua kuitumia ili kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao ni bora zaidi. Lakini kwa upande wa Aubin Kramo, tayari mchezaji huyo ameshakaa fiti na amerejea kuungana na kikosi chake ama kuungana na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi pale Zanzibar, na sasa yuko Zanzibari na wachezaji wengine wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi pale ambapo michuano ile ya Mapinduzi Cup ikiwa inaendelea. Inaelezwa kwamba Aubin Kramo kwa sasa anarejea tena uwanjani kuweza kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akiuguza majeraha, lakini pia akipatiwa matibabu. Na ikumbukwe kwamba Aubin Kramo siku chache za usoni alionekana akianza mazoezi mepesi na sasa amekaa fiti na amerejea tena kwa ajili ya kuweza kumenyana ama kuweza kuendelea kutoa huduma yake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Nikukumbusha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, klabu ya Wekundu wa Msimbazi imefikia hatua ama imeweza kutinga hatua ya robo finali katika michuano ya Mapinduzi ambapo itakutana na timu ya Jamhuri tarehe 8 majira ya saa 2 na dakika 15 ama saa 2 na robo usiku. Na inaelezwa kwamba Aubin Kramo ni miongoni mwa watu ambao wataanza katika kikosi cha kwanza ili kuweza kumrejesha mchezoni mchezaji huyo ambaye amekaa nje kwa muda mrefu akiendelea kuuguza majeraha yake. Hivyo ndivyo ambavyo ipo mtazamaji wa Zoomer Online TV. Mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imemsajili mchezaji mmoja pekee ambaye ni Saleh Karabaka akitokea JKU, huku ikielezwa kwamba Michael Charamba bado yeye usajili wake haujakamilika na bado hajasajiliwa rasmi kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi mpaka pale klabu hiyo itakapojiridhisha na uwezo wa mchezaji huyo. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV. Nikuombe wale ambao wametuma komenti zao basi nitazisoma kwenye story ambayo inafuata, lakini wewe pia endelea kuweka komenti ya kwako ili na mimi pia niweze kupita nayo hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini ambao hujasubscribe basi nikuombe kwa moyo wa dhati sana, hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya burudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema sana, lakini nikutakia mafanikio makubwa sana katika mwaka huu mpya wa 2024. Hii ni Zoomer Online TV. Tafadhali endelea kutufuatilia.